Dabi ambao ulitoka kuuchambua na ukasema timu ipi bora ikicheza hivi na kuwa bora. Nadhani kimejidhihirisha yeye mwenyewe kwa maneno yako mwenyewe unaweza kuongea kwa mchezo wa jana. Unafikiri Yanga walikuwa bora wapi katika mchezo wa jana mpaka kupata matokeo yale?
Yeah, previous time nilipata kuongea na kuchambua na nikaiongelea kwa uzuri kabisa hii game ya Kariakoo Derby ya Simba versus Yanga. Na jana ilidhihirika dhahiri shairi, mpira ulipigwa mwingi na mpinzani Simba Sports Club alipoteana, akachukua mikono, akachukua vidole vitano, ni maana akachukua mkono. Kwa hiyo jana Yanga walikuwa bora sana kwa sababu nilipata kusema nyuma nikaambia tu kwamba timu ya Simba inavyocheza na ule uchezaji wao wa slow utakuja kuwagharimu na kuwakosti, kwa sababu timu tunazozikutana hizi nyingine ni timu ambazo aina uchezaji wao ulikuwa nao pia kidogo unawafeva Simba. Kwa hiyo kwa namna Yanga wanavyocheza na spidi yao itakuja kuwaadhibu Simba. Niliongea hicho kitu watu wakaona masiara, nadhani jana imedhihirisha na ikadhihirisha kabisa shairi. Yanga walidominate ule mchezo jana, mchezo wote, kwa sababu Yanga walitumia mianya ambayo waliitengeneza Simba, kwa sababu jana Simba ilikuwa inacheza kwa matabaka. Nikisema matabaka ni matabaka aina tatu. Nilipata kusema kwamba nature ya wachezaji wa Simba always wingi ni wavivu kukaba. Ukiangalia Jean Othos Baleke si mkabaji, ukiangalia Clatous Chama si mkabaji, Saido Ntibazonkiza si mkabaji, kidogo Kibu Denis anaweza akashuka akakaba akaforce. Kwa hiyo sasa jinsi nature aina mchezaji kama yule unacheza na Yanga ambayo timu nzima inajituma, si fullback, si winger, si midfield, si nani, wote wanakaba. Kwa hiyo ikiwa wewe ukabi ni mzigo ndani ya mzigo unawatengenezea wachezaji wako. Jana Che Malone Fondoh na Inonga Baka walipata mzigo mkubwa sana wa kukaba dhidi ya wale washambuliaji watatu Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli. Ni combination ambayo ina speed sana pale mbele. Kidogo kwenye kipindi cha kwanza waliweza kumaster ule mfumo, kwa sababu mara kwanza walikuwa kidogo wanafinya mfumo ulikuwa unalandana, ikawa nini, Simba walipata clear chances ambayo Shomari Kapombe alishindwa kupiga mitungi yake sahihi, ikaweza kuwapatia nini Simba goli. Nadhani wangeweza kupata goli za mapema pale waliporudisha lile goli, wangeweza kumudu ule mpira. Baada ya kuingia kipindi cha pili sasa waliweza kubweteka na wale Yanga wakatumia zile nafasi ambazo kwa kuangalia tu unaona kabisa Simba waliweka mianya mikubwa, kwa sababu kuna muda unamkuta yule Pacome Zouzoua ana drive mpira bila wasiwasi, anaingia kabisa bila wasiwasi, anapiga pasi, yuko free, hakuna harasi yoyote ya mchezaji wa Simba ambao ana harasi. Ukiangalia jana Putini alipoteana, kuna muda alienda akakaba, mwisho akachoka. Fabrice Luamba Ngoma jana aliwasaidia sana Simba, yani asingekuwa yule mwamba nadhani Simba angechukua hata 9, lakini kwa yule Fabrice Luamba Ngoma alijaribu kukati ya uwezo wake kujitahidi, lakini timu ilikuwa inajigawa katika makundi. Ukiangalia kuna mstari wa nyuma wakina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh na kina Inonga Baka wako kivyao. Ukiangalia pale katikati kuna Saido Kanouté, kuna Fabrice Luamba Ngoma, pembeni kule Kibu Denis na mwenzake Clatous Chama. Si watu wa kuja kusaidia tabaka fulani. Saido Ntiba na yuko nani na Jean Baleke, ikawa pia kuna matabaka. Kwa hiyo pale ikawaletea urahisi wa Yanga kuwasoma mchezo wao, wakaingia na plani kwamba bana tuondoke tupige pasi za nini za mwendo tuende tukashambulie. Ndio kitu kilichotokea. Maxi Mpia Nzengeli alijaribu kuangalia pale pasi ilivyopokonywa ile jamaa kwa juu, ikapigwa penetration pass, Shomari Kapombe kapanda kule akaweza kutuadhibu goli la pili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Yanga jana walicheza vizuri sana.
Unafikiri kwa watu wanaosema maneno mengi kwamba wachezaji wa Simba wengi umri wao umeenda, haya yamethibitika jana au vipi?
Tatizo si umri, quality haiangalii umri, haiangalii nini. Na hata kama hiji imeenda, wapo akina Bonucci, akina nani wanacheza umri umeenda. Wapo wachezaji wakina Luka Modric, wakina Toni Kroos, wao umri umeenda. Wakina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi wanacheza umri umeenda, lakini wanaonyesha quality yao kujituma. Tatizo sio umri umeenda, tatizo kuna yale mazoea tumewekeana. Nilishapata kusema interview yangu ya nyuma, watu wakifuatilia, nilipata kusema na hawa viongozi wa Simba, tusichukulie timu ya Simba kwa ushikaji ushikaji. Jana nilikuwa kwenye uwanja, yani jana nikaona watu wengine, sikuwalaumu watu wengine wazimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa huu Wao viongozi wao wanajiona wako kawaida, lakini wanaumiza sana mashabiki. Mshabiki anatoa pesa yake, anatoka huko anaumia kutokana na nini? Na ule ujinga unaofanyika katika uwanja. Wewe ukiangalia tunachukulia na mazoea. Sawa kina Chama wachezaji, sijui wakina nani, wakina Saido. Tuangalie zile damcha. Mmesajili wachezaji wengi, wachezaji takriban 20. Kila siku kikosi hicho hicho. Tutacheza na Mungu kikosi hicho hicho. Tutacheza sijui na EF kikosi hicho hicho. Tutacheza na nani kikosi hicho hicho. Inakuwaje? Mnatakiwa mfanye exchange, fanya rotation ya wachezaji, au wengine wacheze, wengine wacheze, ili tuangalie ile combination wapi unao master. Uwezi kuniambia unasajili mchezaji alafu unasema baadaye kwamba hayupo vizuri. Hiyo ni nonsense. Unamsajilia nini kama unajua kabisa huyu mchezaji nini afiti katika nini? Katika kiwango changu, katika mfumo wangu. Wewe umewasajili wachezaji kama wale. Umewasajili wakina nani? Mwenda sijui wakina nani, wakina nini Hussein si wale wakina nani kazi wale. Wa nini? Hata mechi moja hawajacheza wachezaji. Ushanifahamu? Sasa mmewasajilia nini? Mmesajili wachezaji waonyeshe basi ile rotation. Tunachukulia yale mazoea, quality ile ya kikosi inapungua. Kennedy Juma yule pale. Mchezaji mzuri, mngecheza hata na beki tatu basi tukaonyesha ule upinzani basi tukajua sisi hatushindi tukabe. Umeelewa? Lakini mnawaeka wachezaji hao, wachezaji wa fullback wamechoka. Waekeni basi hao wengine basi tucheze hata na mfumo wa beki watatu. Lakini sisi tuna wakati mechi hiyo hiyo tunacheza na EF mechi hiyo hiyo. Tunacheza sijui na Geita Gold mechi. I say, ndio matokeo yake tunakuja zile mbavu, cross zote zimetokea kule. Si dharau kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mbaya labda Kapombe. No, wale ni quality player, lakini ule uchezaji una muda. Wapumzike wengine, wengine wacheze. Wale ni wachezaji wazuri, lakini kuna muda ukifika hawa katika hizi ligi zetu basi wapumzike na wengine wapate nafasi. Huo ndo mpira. Kile kisa kutoamini wale wachezaji wengine ndio kinatupelekea hivi. Tunapata nini? Tunapata kufungwa goli kama hii. Kweli Yanga wameonyesha quality. Ukiangalia vijana wakina Max Nzengeli, vijana wakina Aziz Ki, wakina nani Pacome Zouzoua, bado vijana, damu bado changa. Wanapiga kasi. Mudathir yule wa Azam, sio Mudathir wa Yanga. Anaonyesha ile spirit ya kukaba. Lakini sisi wachezaji wetu mtu kapokunya mpira kama lile goli la pili tutafungwa. Watu wamepokunya mpira wa dua tu washangaa. Kabeni kwanza, msiangalie nini? Msiangalie refa kasemaje. Kabeni, hakikisheni baadaye mumfuate refa. Ile ni faulu inakuwaje? Nyinyi mnaangalia tunapigwa chuma pili pale. Mechi mshapoteana pale. Chuma ya tatu hivyo hivyo. Kizembe zembe tunafungwa goli la tatu pale. Uone kama ni uzembe. Mtu amuonyesha hata spirit, mshapigwa chuma mbili. Basi kama mtaki kufunga, rudini basi, sio goli zisiongezeke. Rudini mkabe kule chini. Umeelewa? Lakini nyinyi mnaonyesha uzembe, mnapigwa chuma tatu, chuma nne ya tano. Mwisho wa siku mnaonekana wachezaji si wa nini? Kwenye viwango tunaonekana tuko juu, kumbe ni upuuzi mtupu. Watu wajirekebishe hichi. Alafu unasema huu uongozi wa Simba, msimpangie kocha wa kupanga mchezaji apange mchezaji gani? Wewe kipa Manula katoka majeruhi, katoka nini? Ali Salim ule pale kumwamini. Mnakuja mnampanga Manula, duka kabisa lile pale. Yaani mtu anafunga magoli, hata mimi ningekaa pia nisingefunga magoli yake. Mtu anafunga magoli yani hayupo kwenye mchezo. Unaona kabisa Manula yani hayupo kwenye mchezo. Kafungwa goli aita watu si mabeki anza kuongea nao, si tushafungwa. Umeelewa? Weka Ali Salim, hata angepigwa chuma Ali Salim asingepigwa hizo chuma tano. Zingekuwa hata mbili au tatu. Lakini kwa namna ile magoli rahisi simple kabisa. Manula bado yule mwili bado yani anafungwa goli zile yani kutokea anaenda kama acheza rede. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani kile kitu unachokifanya Simba wanaukosea mashabiki, wanaumia. Umeelewa? Huu uongozi tulishileteana habari za poa poa, habari za nini yani za kuulo ujuaji yani kujuana. Embu msihujumu basi hiyo timu basi, watu wa nini mashabiki wanaumia. Yani almost miaka mingi kabisa haijatokea mtu kufungwa karibu takriban sijui miaka 10 12. Mtu unakuja kufungwa goli 5 for easy tu. Alafu mnatoka pale, wachezaji wanatoka wengine wanakumbatiana pale wacheka cheka kama wapuuzi, watu wameumia, wachezaji wengine wanacheka cheka hata kama mna nini mwacheka cheka, watu wameumia kutoka kuonyesha zile stress, mnaanza kucheka si makumbatiana nini sasa mchakula goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo yani pale kinachotakiwa Simba wajiangalie. Na kwa mtindo huu mmeangalia jana mechi ya Wydad. Wamecheza na Mamelodi Sundowns, takuja kupigwa 10 hapa. Kwa mtindo huu wa kuja kucheza hawa Yanga tu hawa, timu hizi za kawaida tu. Sio kama timu ya kutisha, timu ya kawaida tu. Ni quality tunakusoma ule mchezo kuja kuwini, kuweza kuadhibu. Wakikutana na Wydad hii ninayojua mimi, finali kisha kula chuma 2-1 hapo Mamelodi Sundowns. Tutakuja kupigwa 10 hapa. Watu wakimbiane pale. Na msishangae mashabiki wasije kwenye uwanjani mkamtafuta mchawi, kumbe mchawi ni nyinyi wenyewe, uongozi wenu na kufanya nini timu yetu ikafanyaje? Ikafanya vibaya. Ninachokiomba timu ya Simba Wajirekebishe. Dirisha la usajili dogo linakuja hili. Angalieni penye mapungufu, tusiangaliane ushikaji. Ushikaji wa nini kwenye mpira? Toa wachezaji, weka wachezaji. Wakina Moses Phiri wachezaji wazuri hao. Mna over confidence, yani mna lose confidence kwa sababu ya yule kuto kuwapanga katika kikosi. Mtu anaona nafasi, yule Baleke anawekwa tu acheza kama acheza muda zake. Kaekwa kabisa pale mtu kucheza mpira, nafasi zatokea. Yaani mchezaji yuko easy, yani acheza, yani aende hivi akosa goli, mtu mchezaji acheka kabisa. Mtu nafasi apata aanza kugemea gemea. Yani yule ilikuwa Baleke dakika 5 tulikuwa kutoka. Lakini mtu unawekwa dakika 45 minutes hajafanya lolote, unamuingiza tena mpaka dakika sijui ya 60 ngapi unamuingiza Moses Phiri akafanya nini mtu kushimshapigwa chuma mbili? Umeelewa? Kwa hiyo jana Yanga walicheza na akili ya Simba. Yaani walishajua hawa watu washapaniki, hapa sasa ndo kwa kuwafunga. Na kweli walipaniki. Tukafunga goli 5 za haraka haraka. Kwa hiyo ninachokisema, na nilikuwa ninachokisema naonekana kama snitch. Mara kwanza nilikuwa ninapochambua naonekana kama snitch. Sasa leo mmeiona sasa timu yenu. Hiyo timu yenu mnayoisifu. Huwezi kuruhusu goli nyingi, huwezi kuruhusu goli nyingi wewe kwenye ligi, alafu ukasema unakutana na mtu kama Yanga pale anayetumia chance. Kwa sababu sisi chance zetu tume create chance namna hii, watu wamepiga wakina Kapombe kupiga mitungi ya maana, waleta utoto wao. Wenzao wame create nafasi. Yaani nafasi waletengeneza Yanga zile nafasi kabisa clear. Hawajakosa hata hii hata moja. Nyingine zapigwa kule Manula ndo arukaruka pale atoa viji nafasi vingine. Umeona? Lakini kwa wenzetu wamezitumia zile nafasi. Sasa tunaenda kimataifa, tutakuja kuabishana. Watu watakuja uwanjani. Tutakuja kuabishana na ili timu yetu tuitie aibu, tushuke hata kwenye vivo viwango ambavyo mnavitaja, tuko nafasi ya 7 huko barani Afrika.
Kwa hiyo unaona zile linki ambazo walizotoa CAF kwamba ni namba 3 kwa performance bora Afrika, Young African, unahisi hawajakosea CAF kutoa hiyo renki?
Walideserve kwa sababu walivyoitoa wamedeserve, lakini sio kwa Yanga hii. Ni kwa Yanga wa msimu uliopita. Ile imetoka kwa sababu 2023 kwa Yanga wa mashindano yaliyopita. Kwa Yanga hii sawa, ipo bora, lakini wanao tutawaona ubora wao endapo wataanza nini makundi. Lakini kwa ligi yetu ya ndani atasumbua kwa nature anayocheza mpira. Ndio mpira wa sasa. Sawa usicheze biriani tuseme sisi tucheza mpira kokoto, sijui mpira wa mandazi, lakini tuonyeshe ule mpira kokoto letu kazi kazi Bundesliga. Yaani ile Bundesliga kwamba tunacheza mpira kweli, tunajitoa, mtu anatoka kabisa, unajua kabisa ijezi imeroa kweli, kapambana Saido, kapambana Chama, lakini for easy tu mnatoka huko mnapokea mishahara yenu, mnatoka bana tumekula 5, lakini mimi timu wenza nkaama huu na nini tu mshahara wangu aingie. Lakini huo mshahara wako unaingia, kumbuka kuna shabiki anatoa hela yake, anatoka Dodoma. Shabiki anatoka zake Mwanza. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kuja kucheza nini? Kucheza hii, kuja kuangalia mpira wetu mzuri. End of the day tunakuja kuchukua chuma hizo namna hiyo. Si
Unamzungumziaje Gamondi kwa zile mechi ambazo alizokuja kumwangalia mnyama akiwa anacheza mechi ya EF alikuja, Al Ahly pia alikuja kumwangalia mchezo wake na watu wakatamba sana, na msemaji pia akasema tunamkaribisha hata kwenye mazoezi. Unafikiri kimemlipa Gamondi kwa kile kitu ambacho alichokuwa anakiangalia kwa Simba?
Kimemlipa kiasi kimoja kwa sababu yule alienda kaangalia mpinzani wake, sawa. Kuna kila kocha ana mbinu zake. Unajua kuna mwingine anaweza kaangalia kwenye TV tu akakumaster wala hana haja kwenda uwanjani. Kuna mwingine kama vile uwanjani akija kuna vitu vyake anavithibitisha. Hatujui ilikuwa anaangalia kitu gani, lakini kuja kumsoma mpinzani hiyo ikataliwi na inaangaliwa na hiyo inatumiwa tuna makocha wengi, sio wa timu wa taifa, sio wa klabu ya kawaida. Umeona? Lakini Gamondi alichokifanya, kaangalia, kamsoma huyu udhaifu uko wapi, kaangalia mbavu zetu udhaifu huu uko wapi, tutumie nini. Jamaa kajaza viungo pale kati, kaona hawa mimi sianzi nao na nini, sianzi nao na typical striker, naanza nao viungo. Musonda ni striker lakini ni kiungo. Umeona? Kaanza na nani? Max pia Nzengeli ni kiungo. Ni winga lakini kiungo. Kaanza na Ziziki winga kiungo, kajaza Pacome Zouzoua, Mudathiri haya, Alidi Aucho. Kwa nini asikufunge goli 5? Kwa hiyo hapo ni mwendo tu muda wote. Yaani hapo nini? Ni mwendo. Akaangalia hawa Simba kwa sababu wanaachia sana mianya, tutembee na hivi hivi. Kwa hiyo ndio maana pale ukakuta jinsi alivyo master na yeye nani Robertinho alijua huyu atakuja hivi, atakuja na striker, atakuja na mfumo huu. Ndio pale sasa kilichomkuta kwamba ule akashindwa hata ule mfumo wake kubadilisha, kwa sababu kwanza kile kitendo cha kuumia Kibudeni si yeye alishamchanganya, kwa sababu yeye tarajio lake na mifumo yake Kibudeni samuofe kitu, alafu end of the day imekuwa hivyo.